Ingawa Wakenya hufurahia kula katika aina mbalimbali ya mikahawa ama hoteli zenye vyakula vya kimataifa, kuna vyakula tofauti tofauti vya kitamaduni humu nchini vilivyoandaliwa na vikundi vya makabila mbalimbali katika bustani ya Mama Ngina. Mwanahabari wetu Winnie Wandera anatufichulia.
Harufu ya vyakula mbalimbali vya kitamaduni imeivaa hewa katika bustani ya Mama Ngina kiasi cha kumdondosha nzi mate. Katika boma la Wakikuyu nilipata fursa ya kuweza kuelimishwa kuhusu vyakula vyao.
Katika utamaduni wa Kikuyu tulikuwa na chakula kadhaa, kama vile ukiangalia hapa kuna uji ambayo ilikuwa inatengenezwa na kutoka kwa mtama, mawele na wimbi. Either inapikwa bila kuwa fermented ama inawekwa kwa nyungu alafu ina ferment, watu wanakunywa hivyo. Ukiangalia kuna mahindi changa imechemshwa, hiyo watu wanakula hivyo. Kuna ndoma ambazo zilikuwa zinachemshwa zinakaa kama zinakuwa breakfast ya Wakikuyu. Walikuwa wanachanganya breakfast yao ndoma na ile uji. Chakula yao sana ilikuwa ni jogoo ama nzoo. Jogoo zinapondapondwa na viazi na ndizi. Sasa na tunaweka mahindi kidogo tu, ama baadhi za Kikikuyu. Kuna baadhi za Kikikuyu pia hizo zilikuwa zinapondapondwa na viazi na ndizi, alafu sasa watu wanakula hivyo hivyo.
Waluhya nao maarufu kwa chai na kuku hawakuachwa nyuma, na pamoja na Wakikuyu wanakubaliana kuwa vyakula vyao vya kitamaduni vina manufaa ya kiafya.
Na hapa kuna baadhi ya vyakula ambavyo tulikuwa tukila, wazazi wetu wanakula wakati walikuwa wazee. Hapa tunaweza kuona vyakula kama pumpkin ambayo tunaita kwa jina ya kikwetu liondo, ambayo ilikuwa inamea katika malenge, na hii ilikuwa inasaidia kulainisha tumbo. Kama mtu ana tumbo ngumu ama anaenda haja ngumu, ukikula hii tumbo yake inaweza kulainika, upati matatizo wakati unapoenda haja yako. Tukikuja hapa, na hii ilikuwa inatumia katika kitoweo cha asubuhi. Unapoamka unakula hii pamoja na njugu ambazo zimeenda kwa display. Unakaanga, unapika, unaweka pale, unakunywa na uji. Wakati ule tulikuwa tupendi chai sana, na ule uji ulikuwa unaweza kutupa nguvu, hasa waume zetu kama wamelemewa katika hali ya nguvu za mwili ya kiume. Ukikunywa uji unakuta akiwa katika kazi yake mume anakuwa sawasawa.
Mara nyingi viungo vinavyotumika kuandaa vyakula vya kitamaduni humu nchini huwa safi, vya bei nafuu sana na rahisi kutumia kufanya mlo wa haraka. Mboga ya kawaida huwa sukuma wiki, mchicha, kabichi ama kabeji, nyanya, maharage, viazi na baadhi ya mboga zingine. Kulingana na baadhi ya watu waliohudhuria sherehe hiyo ya kitamaduni, wamefurahishwa na vyakula vya kitamaduni walivyoweza kuvibugia.
Mambo ya ukula, unaona ukikula mambo ya michere na masabati hii, unaona vile tunakuwa na magonjwa mingi, hata unaona kwa mili yetu ina power hata kidogo. Ndio tunashindwa sasa hii wakati tunakula hii chakula, unaona hata mwili una nguvu, hata kwa kupanda milima unasikia kama miguu inakataa kutembea. Lakini kama mimi wakati tulianza kukula chakula ya kienyeji, hiyo ndio chakula tunaona inatusaidia kwanza sisi wanaume.
Napendelea watu wakule traditional food compared to hizi chakula za kisasa. Because traditional foods kwanza hazina chemicals mingi, plus secondly I think nadhani ni tamu kuliko the others.
Winnie Wandera, Pwani TV, habari za Mwambao.